Ndugu Japhet, kufuatana na barua ambayo ilifikia redaction yetu, inasemekana kama una décidé kudémissionner mu UDPS na kuadhérer mu AFDC. Nini hasa tatizo?
Nashukuru sana mtangazaji, nijulishe tu ya kwamba mimi naitwa kwa majina Bija Mulumba Japhet, na sifikiri kwamba ni siku nyingi nilikuwa mwanamemba wa UDPS na nimeamua vizuri kulingana na changamoto za wanamemba wa chama tawala Uvira, na nimejaribu kuzungumza kirefu na nimejikuta kwamba nimeshindwa, na nimeamua kusema kwamba nifanye adhesion yangu na kuremettre lettre yangu ya démission na kuingia mu AFDC ya mheshimiwa president wa Sénat Professeur Bahati Lukwebo, na mimi nafikiri kwamba iko membre wa Union Sacrée, na hapo ndipo nimeenda kukamata decision yangu comme homme d'État na kuonesha na kuprotéger opinion na kuprotéger base yangu. Hiyo ndio masemi yangu kwa hizi dakika, bwana mtangazaji.
Ndiyo, katika barua yako unaonesha ndani kama unatoka ndani ya chama UDPS kwa kufatana na raison zako personnel. Nini hasa wewe kama vile mfanyasiasa nguli uliona haikukupendeza ndani ya chama ambayo ulikuwa unadumu ndani sana na ulikuwa unaonesha kabisa nguvu zako mpaka kwenda kwenye AFDC?
Sisi tumechangia kuonesha chama yetu ambayo nimekuwa ndani ya UDPS umuhimu wa UDPS, na kweli tumetumika kwa sababu UDPS ipate nafasi ya ubunge ya province kama sisi vijana wa Uvira, lakini tumejikuta kwamba tunaambiwa mambo ambayo haiko mazuri kulingana na yale ambayo tuko naenda kuleta kama michango yetu kwenye chama ya UDPS. Lakini nafikiri kwamba siwezi kuzungumza yote kwenye mitandao, mambo ya kuzungumza ni mengi, na ninajua kisa imenifanya nitoke mu UDPS kwa sababu nimetoka mchama UDPS, lakini sikutoka Rais Felix Tshisekedi. Mimi ni baadhi ya watu ambao wanasupport Rais Felix Tshisekedi Antoine, chef de l'État, na nimeenda kwa Mheshimiwa Bahati Lukwebo, president wa Sena, kwa sababu naye ni mmoja wapo ya watu ambao wanasupport President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, kwa sababu nia na malengo yetu ni moja, kwa kusaidia nchi yetu na kwa kusaidia tarafa letu. Hiyo ndio lengo langu la kuamua kutoka kwenye chama cha UDPS. Nafikiri kwamba siendi kumshtaki mtu yoyote ule, lakini nimeenda kuamua kwa sababu safari yangu kwenye chama hapa kwetu nimejikuta kwamba nimeshindwa kabisa.
Ndiyo, lakini katika mitandao ya kijamii inasemekana ya kwamba unaamua kutoka ndani ya chama UDPS kwa sababu haukuweza kukua aligné. Ndo habari zenye zinazagaa mitaani kwa sasa. Namna gani wewe kama mfanyasiasa nguli zaidi ulichukulia masemi hiyo?
Nafikiri kwamba siwezi kusema kama sikukuwa aligné. Niko jeune leader mwenye base inajua kwamba Japhet ni kijana ambaye anapambana na kutafuta nafasi ambayo inaweza kusaidia tarafa la Uvira, na kama naenda kujikutana kwamba nimewekwa na watu ambao hatuwezi kusema lugha moja, itanisaidia nini mimi kama kijana wa Uvira kutembea na hao watu? Si kusema ya kwamba ni lazima niamue kwa sababu ya kuprotéger Uvira yetu. Nafikiri kwamba tuko naenda kupigana vita ambayo watu hawajui. Ni lazima tupigane vita ya kusaidia Uvira. Mahali ambapo Uvira ipo hapa, nafikiri kwamba ni lazima sisi vijana tujikamate en charge na kusaidia Uvira.
Na katika hali ya kumalizia mazungumzo hayo na waandishi wa habari, mpaka sasa ndani ya mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wengi sana katika jiji na tarafa la Uvira wanaendelea kusubiria ujumbe wako kwa sasa, wewe kama mwanamemba mpya wa AFDC na unatoka Démissionner ndani ya UDPS. Ujumbe kabambi sana kwa vijana na kwa wenzako wafanya siasa ni gani kwa wakati huu?
Ujumbe wangu ni kuambia tu kwamba kwa pamoja tunaweza. Na wale wako nafikiri kwamba wataenda kuleta watu wa kwenda kugombea watoke nje ya Uvira na wako ndani ya Uvira. Sisi vijana wa Uvira tutakubaliana nao. Tuko déterminé kusoutenir Uvira na kuokoa Uvira kwa wakati unaofaa. Lakini kusema ya kwamba waende watuletee wabunge ambao hawawezi kusaidia hata mwendeshaji wa pikipiki, hata mtu wa kuendesha bajaji, hatujui wapi wanamtoa tuna wanamleta, sisi hatutakubaliana na nao watu Uvira. Tutaenda kusema ukweli na haki kwa sababu sisi ni vijana wa Uvira na sisi ndio tunapaswa kuleta maendeleo. Na maandiko yanasema vijana ni nguvu, wazee ni hekima, na sisi tutaendelesha Uvira pamoja na mashauri ya wazee, na hapo ndipo sisi tunatembea kwa amani na salama.
Tunakushukuru.
Asante sana mtangazaji, shukrani sana.